Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Nitawafuatilia, tutawapata na tutawaadhibu. Tutawaadhibu vikali sana. Hawawezi kukwepa kisasi kwa umwagaji damu waliofanya. Sio maneno yangu, ni maneno ya Rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuwafuatilia na kuwaadhibu wale waliohusika na shambulio la kigaidi la umwagaji damu na ukatili wa hali ya juu kwenye ukumbi wa tamasha karibu na Moscow, huku idadi ya waliouawa ikipanda hadi 133, mamlaka ya Urusi iliripoti. Kamati ya uchunguzi ya jimbo ambapo shambulizi hilo lilifanyika imesema kuwa zaidi ya watu 150 wamejeruhiwa katika hujuma hiyo ambayo kundi la kigaidi la Daesh, yani Islamic State, wakati mwingine linaitwa ISIS, Islamic State in Iraq and Syria, limedai kuhusika na shambulizi hilo. Kamati ya uchunguzi ya jimbo la Urusi ilifichua Jumamosi kwamba watu 133 wamepoteza maisha katika shambulio hilo, huku wasiwasi ukiongezeka kwamba hesabu hiyo inaweza kuongezeka zaidi kutokana na uharibifu mkubwa uliosababishwa kwenye ukumbi wa jiji la Crocus katika mkoa wa Moscow. Washambuliaji ambao walifanya ufyatuaji wa risasi ndani ya ukumbi wa tamasha walizuiliwa haraka na mamlaka ya Urusi, na washukiwa wote wanne wako mikononi mwa Urusi. Walikamatwa jana hiyo hiyo wakiwa wanataka kukimbia kutoka Urusi kuelekea Ukraine. Rais Putin katika hotuba yake kwa njia ya television alifichua kuwa miongoni mwa watu 11 waliozuiliwa ni watu wanne wenye silaha. Yaani hao watu wakati wanazuiliwa walikutwa pia na silaha. Alisema Putin walijaribu kukwepa kukamatwa na kukimbilia Ukraine, ambapo taarifa za awali zinaonyesha kuwa mipango ilifanywa ili wavuke mpaka wa jimbo hilo, yaani wavuke mpaka kutoka eneo la tukio mpaka Ukraine. Idara ya usalama ya FSB ilithibitisha kwamba wavamizi hao walikuwa na uhusiano na Ukraine na walikamatwa karibu na mpaka kabla ya kusafirishwa hadi Moscow kwa taratibu zaidi. Watakuwa na hali ngumu sana. Watasema walichofuata. Watatubu au hawatotubu, ni suala la muda. Washambuliaji hao walivamia ukumbi wa tamasha hilo wakiwalenga raia waliokuwa karibu na eneo hilo bila kubagua na kuwasha moto eneo hilo kabla ya kukimbia eneo la tukio. Baadaye watekelezaji wa sheria wa Urusi waliwakamata na kuwakamata washukiwa karibu na mpaka wa Ukraine. Washukiwa hao waliwakamata wakakamatwa karibu na mpaka wa Ukraine walipokuwa wanataka kukimbia. Walitaka kukimbia kutoka Urusi kuelekea Ukraine. Ni Rais Putin. Rais Putin akitangaza siku ya kitaifa ya maombolezo kuwa ni Machi 24, aliapa kulipiza kisasi kwa wote waliohusika katika kuandaa shambulio hilo. Alisema wale wote waliohusika kuanzia wahalifu hadi wapangaji wakuu watakabiliwa na adhabu ya haki na isiyoepukika, alisisitiza Vladimir Putin. Alisema zaidi, tutawatambua na tutawaadhibu, na kila mtu nyuma ya magaidi ambao walipanga ukatili huu dhidi ya Urusi na watu wetu atawajibishwa, alisema Vladimir Putin. Akitoa shukrani kwa wajibu wa kwanza, kwa huduma ya kwanza kwa watekelezaji wa sheria na raia wanaosaidia wahasiriwa, Putin alisisitiza utekelezwaji wa hatua za ziada za kupambana na ugaidi kote nchini Urusi ili kuzuia ghasia zaidi. Alisema, lengo letu kuu sasa ni kuzuia wale wote waliohusika na mauaji haya kuendeleza uhalifu, kuendelea kushambulia Urusi, alisema Vladimir Putin. Hata hivyo, tuhuma kuhusu ufahamu wa awali wa shambulio hilo zimeibuka, huku mwandishi wa Marekani na mchambuzi wa masuala ya kisiasa aitwaye Daniel Patrick Welch akipendekeza kuhusika kwa Marekani. Welch Ni Marekani. Welch ni mwandishi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Marekani, na amesema kwamba Marekani inahusika katika shambulizi hilo. Welch aliangazia maonyo ya Amerika, aliangazia maonyo ya Marekani. Welch aliangazia maonyo ya Marekani kwa raia wake nchini Urusi kuepusha mikusanyiko mikubwa kabla ya shambulio hilo, ikionyesha uwezo wa kutabiri kwamba Marekani ilishatabiri nini kitatokea, kwamba Marekani ilikuwa inajua nini kitatokea, kwamba Marekani ilikuwa inajua wazi kwamba mashambulizi hayo yatatokea. Ndio maana Marekani iliwaonya raia wake waishio nchini Urusi wasiende kwenye matamasha. Alidhania ni wazi walikuwa wametahadharisha juu ya shambulio hilo, au labda walikuwa wamepanga hilo nyuma ya pazia. Welch alilinganisha matukio ya kihistoria ya uingiliaji kati ya Marekani, akirejelea mapinduzi na operesheni zilizopita. Welch alikosoa kile alichokiona kama mtindo wa vitendo vya siri vinavyoratibiwa na mashirika ya kijasusi ya Marekani, hatimaye kulenga kukwepa uwajibikaji. Welch alilinganisha mkakati huu na mchezo wa udanganyifu wa mitaani, akidai kwamba utambuzi wa kimataifa wa mbinu kama hizo umeshaongezeka. Sio siri. Sio siri tena. Sio siri, na kwa muda mrefu imekuwa wazi kwamba mtu yeyote asiye na ujuzi mdogo wa historia au IQ juu ya joto la kawaida, mtego wa Ukraine yote ni operation ya NATO. Hilo liko wazi. Kinachoendelea kule Ukraine ni operation ya NATO na Marekani kutoka mwanzo hadi mwisho. Marekani ndio inayoendesha mambo yanayotokea Ukraine. Yaani ile vita si kwamba Ukraine ilitaka yenyewe, ile vita Ukraine ilipangiwa na NATO. Alisema mwandishi huyo. Na Amerika inapanga kila kitu kutoka mwanzo hadi mwisho. Inashangaza akili tu. Hivi unaelewa anachomaanisha huyu mtu? Huyu mtu ni mwandishi wa Kimarekani. Huyu mtu ni Marekani ambaye anatafsiri matukio yaliyotokea, na yeye haweki pembeni uhalisia wa kwamba Marekani inaweza ikawa nyuma ya tukio hilo. Hebu fikiria, Marekani iliwaonya raia wa Marekani waishio nchini Urusi kujiepusha na mikusanyiko, wasiende kwenye matamasha, ikisema kwamba kuna hali mbaya itatokea kwenye matamasha. Suala ni je, Marekani ilijuaje? Tunajua. Kwa hiyo Marekani inanasa kila kitu kinachoongelewa hapa duniani. Ina maana hata mimi hapa ninapoongea Marekani inaniona vizuri. Kwa hiyo itaonya kwamba kuna mtu atakuja kutuongelea huko Tanzania. Ndio maana wanayotaka kumaanisha hawa watu. Mimi na wasiwasi. Unatoaje onyo juu ya tukio halafu tukio lenyewe linatokea katika nchi hiyo hiyo ulioitahadharisha, katika nchi hiyo hiyo uliotahadharisha raia wako? Hivi inaingia akilini? Sijui. Jambo hili linatia ukakasi. Shirika la kigaidi, kundi la kigaidi la Islamic State limedai kuhusika zaidi. Unaposema Islamic State, kwa kweli inachanganya sana. Islamic State, narudia tena, Islamic State, kama nilivyokwisha sema, Islamic State ni shirika la mauaji lililoundwa na Marekani na Israel. Islamic State ni shirika la Marekani linalofanya kazi sawa na wanazofanya Waisraeli. Hebu chunguza Waisraeli. Waisraeli kuua watu ni jambo la kawaida. Waisraeli kuona umati wa Wapalestina wakawamiminia risasi ni jambo la kawaida. Na ndicho kitu wanachokifanya Islamic State. Hebu rafiki yangu, tusiende mbali. Twende Irani. Juzi juzi tu mwezi wa kwanza, watu walikuwa wamejipanga, wanaenda kuomboleza maombolezo ya kamanda wao Qasim Soleimani. Ghafla katikati mwa kundi la watu mabomu yanaripuka, mabomu yanaua watu.
Baada ya watu kuuawa wasiokuwa na hatia kule Irani, tunaambiwa kwamba Islamic State ndio iliyohusika. Umekumbuka? Na leo je, ndani ya ukumbi watu wamejipanga. Mtu anafika na bunduki anaanza kufyatua risasi, anaua watu. Hivi lengo lao ni nini? Mimi binafsi sielewi. Sielewi kitu gani huwa wanamaanisha. Na ukiangalia matukio mengi ya nyuma, hawa watu ndio mchezo wao. Wanaua watu wengi wasiokuwa na hatia, na sasa wanatangaza kwenye website yao kwamba wao ndio wamehusika. Yaani mtu anajipiga kifua kabisa, anatangaza kwamba mimi ndio nimeua watu zaidi ya 100, mimi ndio nimeua watu zaidi ya 150. Peke yake, kwa akili yake. Mwisho wao utawadia.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.